Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husn al-khitam. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nur al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm wa hassin akhlaqana bil hilm bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Tukiwa bado tunaendelea katika kitabu cha An-Nasaih al-Mursala ambapo ni kasida imetungiwa wanafunzi ambao kwamba ni kutafuta elimu, asema katika kutahadharisha wanafunzi kutoka katika kufuata hawa, faslun fi tahdhiri min ittiba' al-hawa, katika kutahadharisha watu ama wanafunzi kufuata hawa, kufuata matamanio ya nafsi. Akawa anatueleza Al-Imam Ibn al-Jawzi katika kitabu chake, ana kitabu kizima akiita Dhammul Hawa, kuitukana ile hawa na kuiweka chini matamanio ya nafsi. Asema al-hawa huwa mailu tab'i ila ma yulaimuhu, ni kulemea moyo kwa yale ambayo kwamba ya mambo ambayo yananasibiana na yeye nafsi yake. Ile tabia ni mailu tab'i, tabia kulemea katika mambo ambayo kwamba yanatukuana nafsi yake, yani yale nafsi yake mwambie fanya hivi atafanya, mwambie fanya hivi atafanya. Hiyo ndio hawa. Asema Ibn Hajar al-Haytami, asema al-hawa ni almailanu ila shay, ni kulemea kwa kitu, na urfan na shar'an, yani kwa istilahi ya wanazuoni au urfi ya wanazuoni, mailanu nafsi, kulemea moyo ama nafsi, ila ma yatarattabu alayhi dhammun fil ajil, kwa mambo ambayo kwamba mwisho atakuja kufanywa dhamm ama ni yenye kumletea madhara na matusi au matukano karibuni, wa iqabun, na iqab mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala fil ajil, mbele na Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani yake, wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah, na usifuate mwanadamu hawa ya nafsi yako, matamanio ya nafsi yako. Kwa nini? Itakuangamiza, itakupoteza kutokamana na Mola na njia ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Aeleza sahibu al-qasida al-manzuma asema, wa iyyaka taw'a an-nafs, na nakutahadharisha wewe kutokamana na kuitii nafsi yako, fima turidu, katika yale ambayo kwamba nafsi yako inaitaka, wala tattafiq ma'aha, na usiwafikiane pamoja na nafsi, bisulhin wa hudnat, wala usiwe na usifanye sulh baina yako na nafsi yako, kusiwe baina yako na nafsi yako ay sulh, usipatane na nafsi yako kabisa, usiitii nafsi yako wala usipatane nayo. Kwa nini? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema katika hadithi, a'da aduwika nafsuka allati baina jambika, adui mkubwa ambaye kwamba ni mkubwa katika maadui wako, ambaye kwamba ni mzito zaidi katika maadui zako ni nafsi yako ambayo kwamba iko kati ya kifua chako ndani yako wewe. A'da aduwika nafsuka allati baina jambayka. Ndipo pale al-Imam al-Busiri rahimahullah madih an-nabi sallallahu alaihi wasallam asema, wa khalif an-nafs, ikhalifu nafsi, wa shaytana na shaytani, wa asihima na waasi, wa inhuma mahadaka an-nusha fattahim, na wao pindi watakapokupatia nasaha wakaifanya ikhlasi nasaha yao kukupatia wewe, fattahim, ituhumu ile nasaha, sababu nafsi na shetani haikuletea ile saha nzuri maisha yao. Wala tuti' minhuma, usitii nafsi khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaida al-khasmi wal hakam. Ndipo pale mmoja katika wanazuoni aeleza, qala Asma'i, asema ukitaka kujua, sami'tu arabia, nimemsikia mbedui akisema, idha ashkala alayka amran, pindi itakapokutatiza wewe mambo mawili ukawa hujui ipi ndo kheri kufanya ama kutofanya, ayuma arshad, ipi ndo kheri, basi fakhalif aqrabuhuma ila hawak, khalifu aqrabahuma ila hawak, khalifu lile jambo kwamba ni karibu zaidi na matamanio yako. Yani ukitaka kufanya baina ya mawili, ukitaka kuchagua baina ya mawili, hujui ipi ndo nzuri, ile ambayo kwamba iko karibu na nafsi yako, nafsi yako haipenda zaidi, ikhalifu, ndio si nzuri. Ile ambayo kwamba nafsi yako iko mbali nao ndio iliyokuwa sawa. Asema wala tarda, usiridhike, la ta'man, usiamini, biha, nafsi yako, inna kaidaha, hakika vitimbi vya nafsi yako, adhimun, ni kubwa, yazidu kaida sharri albariya, ni kubwa kuliko vitimbi vya muovu wa viumbe, yani shaitani. Allah subhanahu wa ta'ala yani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amaanisha katika maneno yake haya kwamba shaitani, nafsi ni adui zaidi kuliko shaitani. Shaitani ni mtoto sana mbele ya nafsi. Asema wa amaratun bisui washarri daiman fahadhir kama takhsha akhi fatkalabati. Wana hiyo nafsi yako ni yenye kukuamrisha kwa wingi mambo maovu, wa shari na mabaya, daiman daima. Fahadhir, basi tahadhari nafsi yako, kama takhsha min akhi fatkalabati, kama vile unavyoogopa simba kukuvamia na kukurukia na kukupata, basi na pia nafsi yako iogope vile vile. Ay la tarda an nafsika. Ndio pale katika Tuhfatul Murid, katika Jawhar at-Tauhid, al-Imam al-Baijuri asema an-nafsu ashaddu min ash-shaytan, nafsi ni mbaya zaidi kuliko shaitani. Ndio ule shaira akasema tawaqqa nafsaka la ta'man ghawailaha fan-nafsu akhbathu min 70 shaytan. Tahadhari nafsi yako na usiamini, hakika nafsi ni mbaya zaidi kuliko shaitani 70. Ndipo pale al-Imam Ibn Ata'illah Sakandari asema katika hikam zake, aslu kullu ma'siyatin wa ghaflatin wa shahwatin ar-ridha an nafsi. Asli ya kila maasiya na ghafla na matamanio ni kuiridhia nafsi yako, na asli ya kila taa na kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kutoiridhia nafsi yako. Aendelea akisema wakhalif hawaha waqma'an shahawatiha wa khudha biqahrin wa inqilabin bi'anwatin. Na khalif hawaha, yani khalifu matamanio ya nafsi yako. Waqma'an shahawatiha, zidhibiti matamanio yale shahwa zake nafsi yako, zishike, usiziatilie, usizikubali. Wa khudha biquwwatin, zishike biqahrin, zishike kwa nguvu zile nafsi yako, ukaudhalilisha nafsi yako, usikubalie, usiridhie kitu chochote kitakachokuambia. Wanqilabin bi'anwatin, ni kuigeuka nafsi yako kwa nguvu. Nafsi ikikuamrisha hivi, wewe igeuke, ikikupeleka right, wewe nenda west, ndipo utakapopata manufaa ama na mafanikio katika nafsi yako. Ndipo pale Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, laysa shadid, hakuwa mwenye nguvu man ghalaba an-nas, yule ambaye kwamba atashinda watu, lakini ashadidu man ghalaba nafsahu, mwenye nguvu ni yule mwenye kushinda nafsi yake. Na hakuna jambo jihadi nzito kama nafsi. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema wajahidu fillahi haqqa jihadi, wanazuri tuambia ni jihadu nafsi. Kufanya jihad ya nafsi ndio jihadi nzito kabisa, kwa sababu nafsi daima inataka kwenda left, shimal daima. Sasa wewe ndio utakana uiregeshe inapotakikana. Daima nafsi ya kupendeleza mambo mabaya, ya kutakia wewe ufanye mambo mabaya, lakini pindi utakapoishika nafsi yako utakuwa umefanya jihadi kubwa zaidi. Mtume alipokuwa na masahaba zake sallallahu alaihi wasallam wametoka kutoka jihadi, akawaambia qadimna au qadimtum khaira maqdamin wa qadimtum min aljihad alasghar ila aljihad alakbar mujahadatu alabdi hawahu wa ramzun wa ramaza li dhafihi. Asema qadimtum, mmekuja kutokamana na jihadi ambayo ni ndogo, ambapo kwamba vita vile, ila aljihad alakbar, kwa jihad ambayo ni kubwa. Kwa nini? Sababu tumetoka tumeshinda. Sasa nafsi itakuwa hadithi ya ghurur, kujiona kwamba sisi mashallah tuko juu, tupendwa na Mola ama ila dhalika, katika maradhi ama hadithu nafsi zinazokuja kwa mtu. Kwa hivyo hakuna jihadi kubwa kama jihadi an-nafs. Ukishinda nafsi yako ushapata kushinda na kuokoka katika dunia kama hii. Asema fala ahadun mimman hawahu ittaba bighairi hadyin adallu fakhsha hadha albaliyat. Hakuna mtu, fala ahadun, hakuna mtu mimman hawahu ittaba bighairi hadyin, hakuna mtu ambaye kwamba ni adallu, ni mwenye kupotea zaidi kuliko yule ambaye kwamba ameifuata nafsi yake bila ya uongofu. Fakhsha hadhi albaliyati, basi ogopa msiba kama huyo. Hii hadithi ima hii baiti ama huu baiti aeleza aya ya Mola anayosema sallallahu subhanahu wa ta'ala, waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Hii aya ameileta kwa baiti, asema fala ahadun mimman hawahu ittaba'a bighairi hadyin adallu fakhsha hadhi albaliyati. Hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala asema waman adallu, ni mtu gani ambaye kwamba amepotea zaidi kuliko mimman ittabaa hawahu bighairi hudan min Allah, ambaye kwamba amefuata hawa yake matamanio yake bila ya uongofu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo daiman khalif nafsaka in shi'tu. Yule mmoja katika wanazuoni salaf asema Ibn Sammak, in shi'tu akhbartuka bidaika, ukitaka nitakwambia maradhi yako, wa in shi'tu akhbartuka bidawaik, na ukitaka nitakwambia dawa yake. Nini? Asema dawa dauka hawaka, maradhi yako ni matamanio yako ya nafsi, wa dawauka tarku hawaka, na dawa ya maradhi yako ni kuacha nafsi yako, usiifuate hawa ya nafsi yako kabisa. Ikigeuke, ikikwambia east nenda west. Faman khalafa alhawa, Yule ambaye kwamba atakhalifu hawa, faman khalafa alhawa liajli ilahihi fama'wahu yawm ad-din fi wasti jannati. Yule ambaye kwamba ataikhalifu hawa ya nafsi yake kwa ajili ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi mashukio yake siku ya Kiyama ni katikati ya pepo. Na hii beiti pia ni ameitungia kueleza aya ile Mola Subhanahu wa Ta'ala anayosema katika sura An-Nazi'at, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule ambaye kwamba amma man khafa, yule ambaye kwamba ataogopa maqama rabbih, maqama Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikataza nafsi kutokana na matamanio. Nafsi ikitaka kitu ikataza. Yule Saidina Umar radhiallahu anhu arda, siku moja atembea na mwanawe, yule mwanawe akamwambia, akataka kununua kitu, akamuuliza kwa nini unanunua kitu kama hichi? Akamwambia Saidina Umar, akamwambia babake, ya Rab, ya babangu nimekitamani. Yule akamwambia Saidina Umar, akamwambia mwanawe, awa kullama ishtahaita ishtaraita, kila ukitamani ununua? Yaani unatamani hichi ukanunua, utamani hichi utanunua. La, kwa sababu yale matamanio yatakupeleka pabaya, yatakuangusha pabaya. Na ukiwa wewe utafuata nafsi yako, basi yule shetani ama adui wako tayari wa ashakushinda. Na vita vingi utaona hushindwa mtu kwa ajili ya kutafuta nafsi yake. Vitimbi wanaofanyiwa wanazuoni kutumia mwanamke, na mwanachuoni yule huanguka kwa sababu amefuata nafsi yake akafuata yule mwanamke, na ukishamfuata ndio basi fadhiha yako. Si wanazuoni peke yake, marais, maruasa, watu wakubwa, parliament, watu wakubwa ambao kwamba wana vyeo huanguka katika fitna ya wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wamefuata nafsi zao, wakawa sasa mtu humblackmail yule mtu. Mungu atuepushe na tuhifadhi yao. Mungu atuhifadhi. Kwa hivyo asema atakaye khalifa nafsi yake atakuwa katika mwisho katika pepo. Asema mwisho hizi ndio abiati zake za mwisho katika kuhadharisha nafsi zetu, na daima Allah subhanahu wa ta'ala ametuhadharisha zaidi, asema fala tattabi'u alhawa an ta'dilu aw la in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al'ilmi innaka la min adh-dhalimin. Hakuna sehemu Mola amehitaji kufuata nafsi na kufuata hawa na matamanio ya nafsi isipokuwa akawa ni mwenye kuidhamu na kuitukana nafsi kama ile. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii tukimaliza nayo, huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bishahawat, pepo imezungukwa na mambo yenye kuchukiza kwa mwanadamu na moto imezungukwa na mambo yenye kupendeza kwa mwanadamu, yenye kwa matamanio na kwa mwanadamu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala azihifadhi nafsi zetu, atuepushe kutoka na hawa, atuepushe kutoka na nafsi, atustiri madhambi yetu, atuondoshee madhambi, atusamehe madhambi yetu sote, atujalie ni wenye kuzishinda nafsi zao na kuzikamata nafsi zao na kuzikanyaga nafsi zao, kwa sababu Imam Ibn Ata'illah Sakandari asema fama nabata, haikutoa matunda mti ambao kwamba isipokuwa mti ambao kwamba umezikwa, na nafsi ambao kwamba ni yenye kuzikwa ndio yenye kufaa na kuwa juu kwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuzizike nafsi zetu ili ziweze kupata ukubwa na daraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, asiwe ndani ya nafsi yetu isipokuwa yeye Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, hatokuwa na imani kamili, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka iwe matamanio yake, hawahu, matamanio yake, tab'an, yenye kufuata, lima ji'tu bihi, na yale ambayo kama nimekuja nayo. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie matamanio yetu ni yenye kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maamrisho aliyokuja nayo, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, wal afwa.